Wanafunzi kwa ujumla wako 50. Nitatoa shilingi 5,000 tano kwa kila mwanafunzi, sawa na 250,000.
Kila mtoto hapa mmoja mmoja anifuate. Elisha, mimi ofisi yangu kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha alipo aniletee majora mawili ya sukari sukari ya blue pamoja na futi na mkasi. Kila mtoto aondoke na kitambaa chake.
Asante sana, walimu wao wapo, walimu wao wapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitachangia 100,000 ya mashono watoto.
Mimi naomba kikundi changu cha Amani na Upendo waje hapa tufanye jambo.
Kile kikundi cha Amani na Upendo.
Naomba tufanye jambo. Kwa niaba ya grupu la Amani na Upendo, maana kazi yetu ndio hii, kusaidia yatima, wajane, watu wasiojiweza. Tutatoa shilingi milioni 1 keshi kwa ajili ya kupata sweta za watoto.
Haleluya.
Amina, amina.
Basi nami kwa nafasi hii ya kuchangia hawa watoto mahitaji yao, nitaomba nitachangia shilingi 500,000.
Amina.
Na mimi kwa ajili ya ujio wa hao watoto nitatoa 200,000.
Safi sana.
Asante sana.
Mbarikiwe sana.
Nimeona wameongelea watoto wa primary, lakini sekondari hawajaongelewa.
Kabisa.
Ninaomba watoto wa kike wa sekondari, tunapotoka hapa tuonane. Nina jambo lenu hata nisipolitamka hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hilo jambo na lidumu wapi?
Mtazamaji wa Simamia TV, nikiripoti kutoka hapa mimi Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Miss Minza. Bwana, katika kata ya Kabanga, jumuiya ya wafanyabiashara wamefanya jambo kubwa sana, ambapo kwenye mkutano wao walipata kujumuisha shule takribani zote za shule za msingi, ambapo walichukua wanafunzi kadhaa kadhaa kutoka kwenye shule hizo ambao wana mahitaji, lakini pia na shule mbili za sekondari wanafunzi wenye uhitaji maalum, ambapo wamepata kuwachangia pesa pamoja na vifaa vya shule mbalimbali, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanapata na wao kidogo kuwatoa katika nafasi fulani wapate kujisikia nafuu. Lakini pia mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Doto Jason Bahemu amechangia 1,500,000 kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wanaopatikana katika kata ya Kabanga.
Katika kuwezesha elimu kwa watoto wetu, sisi kwa kuanza tunawatakia heri ya masomo wanafunzi wapatao 50 toka katika shule za msingi na sekondari zilizopo katika kata yetu ya Kabanga kupitia afisa elimu kata. Shule ya msingi kwa kila mwanafunzi tutampatia daftari 10 aina ya msomi na kalamu 10. Lakini pia tutawapatia mahindi kilo 20, kilo 20 kwa kila mtoto, kwa maana ya kwamba watoto tuliowaalika ni 50. Kwa hiyo tumewachangia tani moja ya mahindi ili waweze watoto wetu kupata uji shuleni ili kupanga masomo vizuri. Na shule ya sekondari kaunta buku 10, sekondari wanafunzi 10, kalamu 100, wote na vifungashio vyake. Pia kwa kutambua umbali tumeandaa chakula, nadhani hii tumeishapata. Huu ni mwezi muhimu kwa Waislamu na Wakristo, hasa katika kusaidia makundi ya wahitaji. Ikiwa kwa mtu yeyote anasikia moyo wa kutaka kutoa sadaka kusaidia vijana hawa au shule, asisite kufanya hivyo. Sisi kama sehemu ya jamii, kwa kweli tumeona umuhimu tutoe sadaka na sisi. Ni ndogo, lakini inaweza ikawa kumbukumbu kwa watoto wetu na kwa jamii yetu. Ninajua hivi tulivyovitaja ni vidogo sana katika uhitaji wa wanafunzi, na wanafunzi wana uhitaji zaidi ya hivi, lakini tumeona kwa sababu Mungu ametujalia kubaki na kabalance hapo, tutoe hiki kiasi angalau tusaidie jamii yetu, watoto wetu waende wapambane huko. Hawa ndio wafanyabiashara wa kesho, msisahau. Hawa ndio wafanyabiashara wa kesho, hawa ndio marais, hawa ndio wabunge. Nadhani sadaka tunayoitoa kwao hawawezi kuisahau. Siku moja ukienda, mjukuu wangu akienda ofisini akamkuta, atajua miaka fulani tuliwahi kusaidiwa na jumuiya ya wafanyabiashara, anataka leseni, ngoja nikufanyie haraka haraka uende ukapambane huko. Maana ana tayari ana chembe chembe za kujua kwamba biashara ni sehemu ya kutia moyo watu.
Mimi naomba niwaambie kwamba hata mimi nimeguswa kwa namna ambavyo nyinyi wafanyabiashara Mmekwenda kugusa maendeleo ya hawa watoto au mmekwenda kugusa maisha ya hawa watoto wetu wa kata ya Kabanga. Kwa sababu hapa mmesema wamekuja 50, lakini tunajua kwamba hawa wamekuja ni sample, sio kwamba hawa ndio wenye mahitaji katika kata nzima ya Kabanga. Wapo wengine ambao hawajafika hapa, wapo wengine ambao hata hiyo shule ambayo huyo anaenda anakosa daftari, yupo mwingine ambaye hata kwenda yeye kashindwa. Kwa hiyo inawezekana yule hamjaweza kufanya nini? Hamjaweza kumuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi nikandamizie pale alipozungumzia Mheshimiwa Diwani kwamba kale kama mchango ambao amechangwa, basi mwende muangalie namna gani ambavyo katakwenda kugusa kata nzima ya Kabanga kwa wanafunzi. Bahati nzuri tunaye afisa elimu kata hapa, tumemwona naye anafanya kazi nzuri, anajua anachokifanya. Kwa mkishirikiana naye, mkishirikiana na uongozi wa kata, mtendaji pamoja na Mheshimiwa Diwani, mnaweza kuangalia ni kiasi gani ambacho kimepatikana na ni kiasi gani ambacho kitakwenda kusaidia na ni kwa namna gani wale watu mtakwenda kuwasaidia. Mimi nimezungumza na Mheshimiwa Diwani, nilikuwa namuuliza uniform angalau pia ile moja ni kiasi gani, ili tuweze kuona kwamba kiwango ambacho kimekusanywa mtakwenda kununua angalau pia ngapi za sare za shule. Kwa hiyo kama mtaridhia kwamba kile kiwango ambacho kimekusanywa basi kiende kusaidia kata nzima ya Kabanga kwa uwiano, hilo basi tuwashukuruni. Lakini kama hamtaridhia, mimi mchango wangu nitampelekea Mheshimiwa Diwani ili yeye kwa kusaidiana na uongozi wa kata, mtendaji wa kata pamoja na afisa elimu kata waweze kuangalia kile kiwango changu ambacho nitakitoa ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kusaidia wale wengine ambao hawakuweza kufika hapo, tofauti na hawa, ili angalau tujikute hata kama hatuwezi kutatua changamoto zote za wanafunzi wetu katika kata ya Kabanga, basi angalau wale wachache tuweze kuwagusa. Kwa mimi nilikuwa naomba kuahidi kwa Mheshimiwa Diwani kwamba kama Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, Mheshimiwa Diwani, kesho na mimi nitakukabidhi 1,500,000 ili muende mkae na wafanyabiashara mkubaliane kwamba kile kiwango mnakiunganisha kwa ajili ya kwenda kusaidia katika maeneo mengine. Kama wafanyabiashara hao watakuwa na mawazo mengine tofauti, basi Mheshimiwa Diwani utakwenda kunisaidia kwa ajili ya kwenda kuratibu huko kwenye hizo shule, ili watu wengine na wenyewe waweze kupata angalau hivi vitu ambavyo vinakosekana.